Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limewakamata wahamiaji haramu 51 kutoka nchini Ethiopia wakiwa na Watanzania wawili waliokuwa wakiwasafirisha katika gari iliyobeba tenga za kubebea nyanya. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga, inasema wahamiaji hao haramu wamekamatwa katika wilaya ya Kondoa wakisafirishwa kupitia mikoa ya Arusha, Manyara na baadaye kuingia mkoa wa Dodoma.
Tukio lilitokea mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 3 katika kizuizi chetu imara kabisa cha Bereko kilichoko wilaya ya Kondoa. Tulisimamisha gari hilo askari wetu na kufanya udadisi. Gari lilionekana limebeba matenga ya kubebea nyanya, lakini katika kulikagua vizuri ndipo iligundulika kwamba ndani kulikuwa na binadamu. Kwa hiyo waliimarisha ulinzi na dereva alijitahidi kuweza kutoroka kukimbia, lakini hakuweza, kwa maana kwamba askari wetu hodari kabisa waliweza kumkamata, na ndipo sasa ikaja kugundulika kwamba alikuwa anasafirisha wahamiaji haramu akiwa ametokea mikoa yetu iliyoko kaskazini, yani pita katika njia za mkoa wa Arusha, Manyara na hatimaye kuingia katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini walikuwa katika barabara kuu itokayo Kondoa kuelekea Dodoma na hatimaye kuelekea kusini. Safari yao kubwa ilikuwa ni kuelekea mikoa yetu ya kusini na hatimaye wavuke mipaka ya nchi yetu. Labda nitoe tu angalizo, tunapokukamata na wahamiaji haramu, sheria haiko kimya. Sheria zetu ni kali sana. Sheria ya uhamiaji kifungu cha 46 kidogo cha kwanza pamoja na A mpaka G sura ya 54 kama ilivyorejewa mwaka 2016. Sheria hii inapelekea maumivu sana, mbali tu na wasafirishaji watakapokuwa wamefikishwa mahakamani na kupatikana na hatia, lakini pia na chombo kilichokuwa kinatumika katika kusafirisha, basi kunakuwa na uwezekano mkubwa wa chombo nacho kuweza kutaifishwa. Kwa hiyo niwaonye tu wafanyabiashara, wamiliki wa vyombo vya usafiri kuwa makini, vyombo vyao visiweze kusafirisha wahamiaji haramu au mali nyingine yoyote ambayo ni haramu, ikiwemo nyara za serikali au madawa ya kulevya. Kwa hiyo vitu hivi vyote tunapokamata, basi tunakamata pamoja na chombo chenyewe. Kwa hiyo uone, badala ya kupata inakuwa hasara kubwa sana, na tutaendelea kumfuatilia mpaka na mmiliki wa gari ili kuweza kujua hii nako ni sehemu ya biashara yake au la. Uzalendo umekosekana kabisa kwa hao wenzetu, na sheria itachukua mkondo wake. Labda jambo jingine kwa wahamiaji hao ambao wanaonekana leo ni waharamu, lakini wanapaswa wafuate taratibu na sheria za nchi za kupita katika nchi yetu na si kupita kiholela. Kwa hiyo wanapopita kiholela, na wala watu wengine wasifikiri kwamba sisi tuna nia mbaya na wao, ni kwamba wamekiuka taratibu za sheria ambazo ni sheria za kimataifa. Huwezi kupita katika nchi ya mwenzako bila kuwa na vibali vya kuingia katika nchi hiyo. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuchukua hatua kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji.
Kama tulivyoona kwa walivyokamatwa kwenye chombo hiki lori, lakini tuko tayari katika maeneo yote. Ukija kwa pikipiki utatukuta, ukipanda lori tutakupata, ukitumia mabasi tutakupata, kama ni maeneo ya ndege tutakukamata. Kwa hiyo tuko makini. Sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mbinu yoyote tunayokuja, na ukisema uje usiku tutakukamata, ukisema uje jua linawaka tutakukamata, useme mvua inanyesha, sisi tupo tutakukamata. Kwa hiyo nitoe wito, biashara hiyo hairuhusiwi.